Karibu katika simulizi yetu ya sehemu ya kwanza inayofahamika kwa jina la Nguvu ya Mama. Simulizi hii imetungwa na Ahmad mwana wa Hamiri na kusimuliwa na Hamiri Mtanza mwenye nia yake. Rehema ni mama mzazi wa Johnny ambaye Johnny ana umri wa miaka 17, anayesoma katika shule ya sekondari Mara kidato cha pili. Baba yake Johnny alishafariki miaka ya nyuma iliyopita. Mama yake ndiyo baba aliyobaki na ndiyo mama aliyobaki katika familia hiyo, na kila kitu alikuwa na mudu Bi Rehema kwa mwanawe Johnny. Johnny kusoma yake ilikuwa ya shida sana katika shule ya sekondari Manyara, kwani mara kadhaa alikuwa anarudishwa nyumbani kwa kushindwa kukamilisha michango mbalimbali, ikiwemo ile ya kulipa kwa ajili ya kufanya mitihani ya kujipima shule moja na shule nyingine. Mara nyingi John alikuwa anajaribu kuwaeleza walimu hali anayopitia, lakini ilikuwa ni ngumu kama jiwe kulainika katika maji, kwani walimu wao hawakuweza kumwelewa kamwe. Mara kadhaa mzazi wa John, Bi Rehema, alikuwa anaenda shuleni mara kwa mara kuomba msaada, kuruhusiwa kwa kijana wake John kuweza kufanya mitihani mbalimbali inayoendelea shuleni hapo, na kuahidi ataleta fedha baada ya kuipata. Japo halikuwa anapata kuruhusa ya kuruhusiwa, lakini ilikuwa inamlia ugumu sana kwa walimu kumwelewa. Siku moja John alirudi nyumbani, akamkuta mama yake amerudi, yuko nyumbani hana lile wala hili, bado ajui afanye nini ili mwanawe hale. Na ukiangalia ni wakati wa masomo ambao John amerudi. Mama John ambaye ni Bi Rehema alimuuliza John, "John mwanangu, mbona leo umerudi mapema? Vipi tena? Kuna nini huko shuleni?" Aliuliza mama John. John alijibu, "Mama, nimerudishwa, kuna michango ya mitihani ya shilingi 10,000, lakini mimi sijatoa, na mwalimu nimejaribu pia kumwelewesha, ameshindwa kunielewa. Hivyo amenirudisha nyumbani, kaniambia nije kuchukua hela ama niende na mzazi wangu," alisema John. Mama John ambaye ni Bi Rehema alisikitika sana, huku akionyesha hali gani ngumu anayopitia, akiwa anawaza mtoto wake atakula nini akirudi shuleni. Lakini hapo hapo ameleta janga lingine la mchango shuleni la shilingi 10,000 na ajui wapi anatolea pesa hiyo. Mama John alijiandaa mara moja na mwanawe kuelekea shuleni. Akaenda kukutana na mwalimu wa darasa hilo aliyefahamika kwa jina la Mwalimu Zuhura, ambaye alikuwa ndio mwalimu wa darasa hilo, ndio ambaye alimwagiza John kuweza kumuita mama yake ama aweze kwenda na pesa. Alipofika Bi Rehema ambaye ni mama yake na John, alimkuta mwalimu akamsalimia. "Habari yako mwalimu?" Mwalimu alijibu kwa dharau sana, "Salama, kwema we?" "Kwema, wewe ndo mama yake John eh?" "Ni mimi mwalimu." "Una shida gani nyi wazazi? Mbona John hawezi alipe michango yote hapa shuleni na wenzake wanaendelea kufanya mitihani ya kujipima, na huyu ni mwanafunzi anatakiwa ajipime tujue uwezo wake. Wapi mnafeli?" Alisikika mwalimu wa darasa hilo ambaye alifahamika kwa jina la Mwalimu Zuhura akimwambia mama yake na John. Mama John alisikitika kwa uchungu sana na alimwambia mwalimu, "Mwalimu, sio kama napenda, ni hali ngumu ya kiuchumi ambayo napitia. Kumbuka kwamba huyu mtoto namlea mimi peke yangu na baba yake kashafariki. Lakini sina maana kama sitaki kutoa hiyo michango ambayo inaendelea. Ni hali tu ya kiuchumi ambayo kwa upande wangu bado imekuwa sio nzuri. Naomba tu mruhusu mwanangu, nitaileta hiyo pesa." Alisikika Bi Rehema mama yake na John akimwambia mwalimu wa darasa hilo ambaye alifahamika kwa jina la Mwalimu Zuhura. Mwalimu alikaa kimya kidogo akamjibu kwa dharau, "Eti nisaidie kidogo mwanangu afanye mitihani, nitaleta hiyo hela. Mbona huko kwenye vikoba na masherehe mbalimbali mnashona vijora huko na mnaendelea kusherekea, lakini pesa ya kumlipia mwanao kufanya mitihani ndio huna, si ndio? Nyi wazazi vipi mnakuwa? Yeye mnashindwa kujua hata maendeleo ya mtoto wenu. Haya, hebu niambie, unajua maendeleo ya mwanao John shuleni?" Aliuliza mwalimu. Mama yake na John alikaa kimya huku akitikisa kichwa akimaanisha hajui chochote. "Haya, unaona sasa hata maendeleo ya mwanao hujui. Sasa kitu gani mimi nataka nikusaidie? Kitu gani nataka nikusaidie?" Alionekana akisema kwa kupaniki ama kwa jazba kubwa sana Mwalimu Zuhura wakati akiongea na mama yake na John.
Mwishoni akamruhusu, sawa, nimekuelewa, nenda. John aende darasani akafanya mitihani, lakini hakikisha hiyo pesa unaileta kwa wakati. Alisikika Mwalimu Zuhura. Mama John alimshukuru sana Mwalimu Zuhura, japokuwa alikuwa amepanic na kuongea kwa jazba kubwa sana. Sawa mwalimu, asante na kushukuru kwa kumruhusu mwanangu aendelee kufanya mitihani. Nitaendelea kupambana ili nilete hiyo pesa kwa wakati, na sio kama tunataka wazazi tusiwe tunalipa hii fedha mwalimu, ila ni hali tu ya kimaisha ambayo imetubana. Alisikika Mama John Bi Rehema huku akiwa anaondoka. Hatimaye John aliingia darasani na kufanya mitihani yake. Mama John naye alirudi nyumbani kuendelea na shughuli mbalimbali. Baada ya hapo Mama John hakukaa chini, akaamua kuanza biashara mbalimbali za michicha kutembeza katika mitaa, huku ile mradi apate fedha ya kuweza kumwezesha kijana wake John ambaye bado anasoma katika shule ya sekondari Manyara. Aliendelea kupambana huku na huku na hatimaye akaipata ile fedha. Alienda hadi shuleni na kuipeleka kutana na mwalimu wa darasa na akampatia ile fedha. Mwalimu alifurahi kumwona mzazi wa John amerejesha pesa ile katika siku ambazo walikuwa wamekubaliana. Hatimaye Mama John akapata kibarua cha kwenda kuvunja kokoto, ambapo huko kulikuwa na mgodi wa mawe kweli kweli, na alifika huko akaomba kibarua. Hatimaye mama yake na John Bi Rehema alipata kibarua hiko cha kuanza kuvunja mawe. Alikuwa anafanya kazi kwa juhudi sana ili aweze kumsaidia mwanawe, hususan katika mambo ya shule, asiwe ananyanyasika kiasi kile. Baada ya kufanya kazi ya kuvunja mawe takriban wiki moja, na ilikuwa imesalia siku moja tu kuweza kukamilisha kibarua hiko na haweze kuingiza pesa nyingi sana, zaidi ya shilingi 200,000, akiamini kwamba itakuwa ni tiba tosha kwa mwanawe kuweza kumsaidia katika mambo yake ya kimasomo. Kumbuka John tayari baba yake alishafariki miaka ya nyuma iliyopita na anaishi na mama yake pekee ambaye ni Bi Rehema. Yeye ndiyo baba na yeye ndiyo mama katika nyumba hiyo. Baada ya kuvunja mawe takriban kwa siku 6 na ikiwa imesalia siku moja tu kufika siku ya 7, bosi katika mgodi alifika na kukagua wafanyakazi mbalimbali na akafika hadi kwa mama yake na John ambaye ni Bi Rehema. Alianza kwa kumsifia kweli kweli. Ah, Bi Rehema, Mama John, safi sana, unafanya kazi vizuri sana. Nimepita kote huko nimekagua, hakuna mfanyakazi kama wewe. Unavunja kokoto vizuri sana, hongera bwana. Alisikika bosi wa mgodi huo akisema. Mama John alishukuru sana kwa pongezi hilo na kumwambia, ni lazima nijitume kwa sababu si unajua mimi ndio ambaye natafuta kumpambania mwanangu. Kwa hiyo lazima nijitume nifanye kazi kwa bidii ila niweze kumsaidia mwanangu, na ndio maana nafanya hivi, alisikika Mama John. Bosi wa mgodi alimwambia Mama John, safi sana, na leo nimekuja na surprise. Unakumbuka ulitaka advance eh? Nitakupatia advance lakini na surprise. Naomba nikwambie Mama John. Alionekana bosi akiongea kwa madaha kweli kweli. Mama John alimwambia, sawa bosi, nitashukuru kama utanipa advance. Niambie hiyo surprise ambayo imekuja nayo. Bosi aliendelea kusema, unaonekana ni mwanamke ambaye unafanya kazi kwa bidii sana, na hii surprise nitakupa hadi ile advance ambayo ulikuwa unaitaka. Sasa basi, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetokea kukupenda wewe Mama John, Bi Rehema, tokea kukupenda na kutaka Mama John. Alisikika bosi wa mgodi huu akisema, huku akiendelea kufuta kiatu chake cha mguuni kilichokuwa kinang'aa misri ya kioo kinapokuwa juani. Mama John alisikitika kwa uchungu sana, akamwambia, hapana, siwezi nikafanya hivyo. Nitapambana kwa jasho langu na nitamsomesha mwanangu kwa haki ambayo nitaipata na si vinginevyo. Siwezi kuishi na wewe, hapana. Naomba unipatie kile kinachokizi katika kazi yangu na sio cha ziada kwa ajili ya kunilagaa kwa ajili nilae na wewe, hapana, siwezi. Alisikika Mama John akiwa amekana. Bosi wa mgodi baada ya sifa zote zile alimgeukia na kumkaripia kwa ukali sana. Sasa nimekwambia basi, kama hutaki hiyo, na kwanza wewe ni mmoja kati ya watu ambao. Alionekana akimkaripia kwa ukali sana, na baada ya sifa zote akamwambia, basi kuanzia sasa, kwanza wewe ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao Wanavunja kokoto vibaya sana. Angalia ni mikokoto gani unavunja mikubwa mikubwa hii. Unafikiri tutauza hapa? Na kuanzia sasa ondoka. Ondoka nakwambia, sikutaki tena kazini kwangu. Yaani wewe ni mfanyakazi mvivu kabisa. Angalia wafanyakazi wenzako namna gani kazi wanafanya. Nimekwambia ondoka. Alisikika bosi wa mgodi akisema. Mama John alisimama na kulia kwa uchungu sana. Basi naomba unisaidie hata pesa yangu ambayo nimeifanya katika kazi yangu hii. Hata robo yake naomba bosi, naomba unisaidie. Nimekwambia ondoka hapa, hakuna hapa, unafanya kazi vibaya. Hatimaye Mama John aliondoka katika mgodi huo bila kupata theluthi ya kazi yake ambayo ameifanya, na huku mtoto wake akiendelea kuishi maisha magumu katika shule ile. Nini ambacho kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi yangu ya Nguvu ya Mama.